Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tofolo huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni siku ya kulipiza kisasi, ni siku ambayo kocha mpya naye pia amekuja na mfumo wake Hanor Janza ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, mchezo ambao utachezwa hii leo majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa upande wa kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Hanor Janza amekuja na mfumo wa 4-2-3-1 yali maarufu 4-5-1. Kwa upande wa kocha Hanor Janza akishirikiana na kocha msaidizi Mecky Maxime, golini Aishi Manula. Tunafahamu ubora wa Aishi Manula, tunafahamu uwezo wake, hivyo imekuwa ni ngumu kwa kocha mpya ndani ya kikosi cha timu ya taifa kubadilisha kikosi chake. Hivyo moja kwa moja Aishi Manula anaendelea kukaa golini. Bwana mdogo Kibwana Shomari, beki wa pembeni kulia. Kibwana Shomari, beki ambaye anachezea ndani ya klabu ya Yanga Ligi Kuu Tanzania Bara, naye pia ameanza moja kwa moja kwenye beki ya kulia pembeni, yani beki nambari 2. Wakati huo pia beki wa kushoto pembeni ni Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Hakuwa kwenye ubora mkubwa wa mchezo uliopita ambao ulichezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kwa upande wake, lakini bado kwa upande wa kocha Janza anafahamu pia ubora aliokuwa nao mchezaji huyu mkubwa ndani ya timu ya taifa Mohamed Hussein, hivyo moja kwa moja yupo beki ya kushoto. Wakati huo pia Dickson Job moja kwa moja yupo beki ya katikati, yani beki nambari 4. Dickson Job tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa, hivyo atasimama beki nambari 4. Wakati huo pia kwenye eneo hilo atasaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni nahodha msaidizi ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu ubora wake ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia hata akija kwenye upande wa timu ya taifa bado ubora wake amekuwa akionyesha zaidi. Hivyo hicho ndicho kikosi kwa upande wa mabeki, yani Kibwana Shomari, Mohamed Hussein, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, ya maana kwamba ulinzi umeimarika namna hiyo. Wakati huo pia viungo wa katikati yupo Jonas Mkude. Jonas Mkude tunafahamu ubora wake, pasi zake, utulivu wake, na kitu pekee ambacho kinamsaidia zaidi ni pasi zake pia ndefu ambavyo zimekuwa zinafika kwa wakati. Hivyo atasimama eneo hilo la beki wa katikati. Wakati huo pia Abubakar Salum Shoboy atakuwepo kiungo cha hapo hapo, yani kiungo cha kati, akisaidiana na Jonas Gerard Mkude. Tunafahamu ni viungo wenye ubora na wakionyesha nguvu zaidi, basi kuna nafasi kubwa kwa upande wa timu ya taifa kuweza kuibuka na ushindi. Wakati huo pia Faisal Salum Mtoto Feitoto atasimama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Tunafahamu kocha Janza ana vitu vyake, kuna vitu ambavyo anavipenda, anapenda pia kiungo ambaye yuko chap. Hivyo kwa upande wa Feitoto hii leo tunafahamu kwamba kuna kitu hasa ambacho atakiongeza kwenye upande wa timu ya taifa, hivyo moja kwa moja ameanza nambari 10. Wakati huo pia Abdul Suleiman Sopu winga ya kulia, mchezo uliopita hakuweza kucheza kabisa kutokana na majeraha ambayo aliyokuwa nayo. Kwa sasa yuko fiti, ni mchezaji ambaye kwenye michezo iliyopita amekuwa akifunga mabao mfululizo kutokana na ubora ambao aliyokuwa nao tangu akitoka Coastal Union, na mpaka sasa yuko ndani ya timu ya Azam ambao bado hajacheza mchezo wote kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Hivyo kwa sasa yuko fiti na amerejeshwa kikosini, hivyo atakuwa akitokea winga ya kulia. Wakati huo pia kushoto atakuwa akitokea Faridi Maliki Musa. Faridi Musa tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu kwamba ana kitu kwa sasa, yuko chap kwa sasa, kuna vitu ambavyo ameviongeza mguuni. Hivyo kwa upande wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kuna kitu hasa ambacho watakipata kwenye mchezo huu. Wakati huo jambo ambalo wengi huenda walikuwa hawafikirii, John Raphael Bocco yuko kwenye eneo la ushambuliaji, yani nambari 9. Arnold Janza, kocha huyu kutoka huko nchini Zambia, tunafahamu ni kocha wa Namungo, lakini timu ya taifa imemwamini pamoja na Mecky Maxime waweze kusimamia timu. Hivyo moja kwa moja John Raphael Bocco atakuwepo kwenye eneo la ushambuliaji wa mwisho, ya maana kwamba ndiye mchezaji ambaye anaweza akaamua mchezo. Nirejee nambari 1 Aishi Manula, nambari 2 Kibwana Shomari, nambari 3 Mohamed Hussein, nambari 4 Dickson Job, nambari 5 Bakari Mwamnyeto, nambari 6 Jonas Mkude, nambari 7 Abdul Suleiman Sopu, nambari 8 Abubakar Salum Sure Boy, nambari 9 John Raphael Bocco, nambari 10 Faisal Salum Toto, nambari 11 Faridi Musa. Hicho ndicho kikosi ambacho kinakwenda kupambana kung'ang'ania ushindi mbele ya Uganda huko nchini Uganda. Je, kwa kikosi hicho kwa upande wako unadhani timu ya taifa itatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.